Msimamizi mkuu wa uchaguzi katika halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga, Rose Robert Manumba, ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo, ameongoza kikao muhimu na wadau kujadili maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajia kufanyika Novemba 11 mwaka huu. Kikao hicho kiliwahusisha maafisa watendaji wa kata na vijiji, viongozi wa vyama vya siasa pamoja na wawakilishi wa taasisi za dini.
Maelezo hayo ni kama yafuatavyo. Kwa mujibu wa kanuni ya 9 ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024, msimamizi wa uchaguzi amepewa mamlaka ya kutoa maelekezo kuhusu uchaguzi. Maelekezo haya yanatolewa siku 62 kabla ya siku ya uchaguzi kwa lengo la kuhakikisha kuwa taratibu zote zinafuatwa na kwamba wapiga kura pamoja na wagombea wanapata taarifa zote zinazohitajika kwa wakati. Maelekezo haya yanafafanua hatua zitakazoongoza mchakato wa uchaguzi kuanzia uandikishaji wa wapiga kura, uchukuaji na urejeshaji wa fomu za wagombea, uteuzi wa wagombea na tarehe ya siku ya uchaguzi. Maelekezo haya yanalenga kutoa mwongozo ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa uwazi, haki na usawa na kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa. Tarehe ya uchaguzi. Kwa mujibu wa tangazo la uchaguzi lililotolewa kwa kuzingatia kanuni ya 4 ya kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa, tangazo la serikali namba 551, 571, 572, 573 na 574, uchaguzi utafanyika tarehe 27 Novemba 2024. Muda na sehemu ya kuandikisha wapiga kura. Kwa mujibu wa kanuni ya 11 GN namba 571, mamlaka za wilaya, zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litafanyika kuanzia tarehe 11 hadi 20 mwezi Oktoba mwaka 2024 katika vituo vilivyopangwa. Muda na mahali pa kufanyia uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 31 GN namba 571, 573 na 574, uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wa halmashauri ya kijiji utafanyika kwenye vitongoji na vituo vingine vilivyoelekezwa katika vijiji husika. Wito kwa wakazi wenye sifa za kupiga kura. Kwa mujibu wa kanuni ya 13 GN namba 571, 573 na 574, wakazi wote wenye umri wa miaka kuanzia 18 au zaidi na waliokidhi masharti ya kisheria wanahimizwa kushiriki katika uchaguzi huu. Wito wa wagombea. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 GN namba 571, 573 na 574, wakazi wenye umri wa miaka 21 au zaidi wanaotaka kugombea nafasi za uwenyekiti wa kijiji, ujumbe wa halmashauri ya kijiji au uwenyekiti wa kitongoji wanahimizwa kuchukua fomu za kugombea katika ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Kuchukua na kurudisha fomu. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 GN namba 571, 573 na 574, fomu za kugombea zitatolewa na kutakiwa kurudishwa kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 mwezi wa 11, mwezi Novemba mwaka 2024 Kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Uteuzi wa wagombea. Kwa mujibu wa kanuni ya 18 GN namba 571, 573 na 574, uteuzi wa wagombea utafanyika kuanzia tarehe 8 mwezi Novemba mwaka 2024. Pingamizi dhidi ya uteuzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 23 GN namba 571, 573 na 574, muda wa kuweka pingamizi kuhusu uteuzi wa wagombea ni kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 9 mwezi Novemba mwaka 2024, na uamuzi wa pingamizi utatolewa kuanzia tarehe 8 hadi 10 mwezi Novemba 2024.
Hata hivyo, afisa mtendaji wa kata ya Segese Patrick Mahona aliunga mkono hoja hiyo, akieleza kuwa ushirikiano wa karibu na vyombo vya habari utawasaidia wananchi kuwa na uelewa mpana kuhusu haki zao na taratibu za uchaguzi.
Kwa kikao ambacho alikuwa amekiandaa kilichotukusanya sisi watendaji wa kata, vijiji, wadau, kwa maana kwamba viongozi wa taasisi mbalimbali, vyama pamoja na viongozi wa dini. Kikubwa ambacho tumekuja kukigundua ni kwamba kuna mkanganyiko kati ya daftari la kudumu ambalo limepita kwa maana BVR na zoezi la upigaji kura. Sasa kwa maana hiyo, sisi kama wasaidizi wa msimamizi wa uchaguzi tumetoa ushauri ya kwamba vyombo vya habari kwa maana media, magazeti pamoja na ofisi ya mkurugenzi waweze kutoa mkanganyiko kwa kuelimisha wananchi, sambamba na sisi watendaji, viongozi wa dini kwa maana madhehebu pamoja na misikiti itumike kwa ajili ya kutoa elimu ile ili wananchi waweze kujua hivi vitu viwili. Na zoezi hili linaanza tarehe 11 mwezi wa 11 mpaka tarehe 20, kwa maana siku 10. Sasa kwa kikao hiki tayari sisi sasa tumechukua kama chachu ambayo tunatakiwa tuende kuifanyia kazi kwa ajili ya kumsaidia mkurugenzi wetu na maelekezo ya serikali hususan Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili uchaguzi ufanyike kwa amani, utulivu na mwananchi aweze kushiriki kama matakwa ya sheria yanavyomtaka.
Majina naitwa Manuela Peter Mapunda, ni afisa mtendaji wa kijiji. Tumekuwa hapa halmashauri leo kwa ajili ya kupokea maelekezo kutoka kwa mkurugenzi mtendaji ambaye ni msimamizi mkuu wa uchaguzi ngazi ya halmashauri ya Msalala. Tumepewa maelekezo na tutaenda kuyafanyia kazi, tukatoe elimu kwa wananchi kwenye kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura, na umri wa kujiandikisha ni kuanzia miaka 18 na kuendelea. Na zoezi la kuboresha daftari na kuandikisha majina kwenye daftari la uchaguzi utaanza tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 11.
Labda mmejiandaaje sasa kwenye maeneo yenu, hasa kwenye vijiji ambavyo mtaenda kuendesha hili zoezi, na changamoto sasa ni nini?
Tumejiandaa vizuri, na changamoto ambayo inaonekana kujitokeza ni watu kuchanganya kujiandikisha kwenye BVR kwa ajili ya uchaguzi wa mwakani ambao utahusisha rais, wabunge na madiwani, na zoezi la kujiandikisha kwenye daftari ambao utaanza tarehe 11 mpaka 20, hiyo ni kwa ajili ya kupiga kura kwa ajili ya mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji na wajumbe wa serikali ya kijiji, wanawake na jinsia zote. Kwa hiyo tunaendelea kwenda kutoa elimu mpaka itakapofika kipindi hicho wananchi wamejiandaa na uchaguzi uweze kwenda salama, haki na wa amani.
Pia afisa uchaguzi Vincent Ipagala aliwakumbusha wagombea watakaojitokeza na wadau wengine wote kuzingatia sheria za uchaguzi ili kuhakikisha kuwa mchakato unakuwa huru, haki na amani.
Wa akili uliothibitishwa na daktari anayetambulika na serikali au bodi ya utabibu. Mtu anaweza kupoteza sifa za kuwa mgombea endapo atakuwa ana sifa za mgombea zilizoainishwa katika kanuni ya 15, lakini pia kama amehukumiwa kifungo kinachozidi muda wa miezi 6 gerezani Au hukumu ya kifo na mahakama ya Tanzania. Lakini endapo ana mkataba au masilahi kwenye kampuni ambayo ina mkataba na mamlaka ya serikali za mitaa ambapo anagombea nafasi ya uongozi na hajatangaza kuwepo kwa mkataba au maslahi yake kupitia kwenye gazeti lililopatikana katika eneo husika ambao ni matangazo katika ofisi ya kijiji. Lakini pia anaweza kupoteza sifa endapo amepoteza sifa ya kupiga kura chini ya kanuni hizi. Lakini pia anapoteza sifa ya kugombea endapo hatajaza fomu ya tamko la kuheshimu taratibu za maadili. Vile vile iwapo ataajiriwa au kuteuliwa katika wadhifa wote katika utumishi wa umma au kuchaguliwa katika nafasi ya udiwani, ubunge, uspika wa bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umakamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akikumbana na madhila hayo, mtu huyo anakuwa amepoteza sifa za kuwa mgombea wa nafasi ya uongozi katika mamlaka za serikali za mitaa.
Maandalizi haya yanatarajiwa kuleta ufanisi mkubwa na ushirikiano kati ya serikali na wananchi kwa ajili ya uchaguzi ujao. Nikiripoti kutoka katika halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi Paulo Kayanda, Kahama TV.